Na kwenye masuala ya afya, mtazamaji, ni kwamba hospitali zote za umma zitapandishwa daraja upya kwenye mpango mpya unaonuia kuleta ushindani wa kuimarisha utendakazi wa utoaji huduma kwa wagonjwa. Akizungumza huko Mombasa, afisa mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya kutathmini utoaji afya KHPOA Jackson Kioko amesema baadhi ya hospitali zitapandishwa daraja ilhali zingine zitashushwa.
Eastern Central. They are being led by Caroline Jerry Kobia. She's the team leader.
The pandemic conquered in America and UK was worse. Even the government. That's why we are here today.
We realize in the country we have 42 healthcare professional cadres, 42 of them, and only 9 are regulated. They have an act of parliament and they are regulated. Now, what does that mean? The huge numbers of healthcare providers or the healthcare professional out there, nobody knows about them and nobody knows what they are doing. Their practice is therefore not regulated, right? So that is the exercise that we are embarking now, and that is the reason why I said I cannot miss this meeting, because I needed to communicate.
Right trajectory, considering that we've been having complaints, yeah, of bodies going to other parts of the world unembalmed or poorly embalmed. This is because of some of those who call themselves embalmers, yet they are not, they are quacks. Yeah, but if the body has been handled by a trained, competent embalmer, definitely the results will be awesome.
Unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani, mtazamaji. Basi kufikia hapo, naomba nipate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi na mengi zaidi, naomba usiondoke.